Usajili wa Yanga ni duka la jumla na rejareja. Wakitaka kuuza watakuwa na wachezaji ambao wana umri mzuri kuuzwa. Wakitaka watumie watawatumia kwa muda mrefu. Ndio maana unaona walifanya usajili wa operation tokomeza wazee. Waliondoa wazee wote wale. Wamebaki wazee unahesabu. Sasa hivi nimeambiwa wanaongeza beki mwingine, wakati fasili yake ni kwamba wanaitengeneza timu ya muda mrefu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanamjua huyu kocha Folz, falsafa zake.
Pole.
Ni mtu wa rotating kasi. Hakuna mpira vita, tukiwa na mpira mchezo. Andre Boyeli ni mshambuliaji ambaye mimi namfananisha na chui.
Unafananisha wa chuma.
Ana mawindo yote. Nguvu, ufundi, akili. Ukimfuatilia Andre kwenye magoli yake mengi anayofunga, anafunga magoli mazingira magumu sana, na anaweza kufunga magoli kwenye mazingira mepesi. Wepesi wake nauona sasa, anaenda kuchezeshwa kwenye taa ukumbini, kwenye disco light. Kwa hiyo atakuwa anambadilishia rangi, kwa maana ana watu ambao wanaweza kumchezesha zaidi. Kwa hiyo ni ngumu kuto kumtabiria makubwa, kwa sababu anaenda kucheza kwenye timu ambayo itatengeneza nafasi nyingi zaidi. Young Africans safari hii ina uhakika wa kutengeneza nafasi nyingi zaidi. Soa Singida hakukuwa kunatengeneza nafasi nyingi zaidi, yeye ana uwezo wa kufunga zaidi. Simba pia wanatengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini tabia zao hawa zinatofautiana. Huyu mwingine ana tabia ya punda, huyu chui. Kwa sababu ukiangalia Simba wamesajili wachezaji kinyume na mpango wao mwaka jana. Safari hii wametaka uzoefu. Jonathan Sowah, Maena sijui tunaona Neo Maema just like that.
Neo Maema.
Tumeona na wachezaji wengi. Hili ni kombora la masafa mafupi, wazoefu wa mechi kubwa. Kwa sasa hivi wakina Soa wamekuja kama kombora la masafa mafupi. Watu Young Africans wana kombora la masafa marefu. Yote yana kazi muhimu, lakini nani anafaidika? Ni yule anayelituma Tegeta na mtu anayelituma hapa Posta ni jirani. Sasa faida Posta lilete madhara, lakini la Tegeta kila mtu atakuwa na habari nalo. Hiyo bwana limepita. Kwa hiyo Young Africans wamekuja na kombora la masafa marefu, kitu ambacho nadhani tusubiri kuona nani ambaye atakuwa amefikia tactical requirements.
Unaweza ukakiri kwamba Yanga wamefanya usajili bora kuliko Simba kabisa.
Bila shaka kwa sababu wameandaa duka la jumla na rejareja. Usajili wa Yanga ni duka la jumla na rejareja. Wakitaka kuuza watakuwa na wachezaji ambao wana umri mzuri kuuzwa. Wakitaka watumie watawatumia kwa muda mrefu. Ndio maana unaona walifanya usajili wa operation tokomeza wazee. Waliondoa wazee wote wale. Wamebaki wazee unahesabu. Sasa hivi nimeambiwa wanaongeza beki mwingine, wakati fasili yake ni kwamba wanaitengeneza timu ya muda mrefu. Kwa hiyo hawasajili tu kama wanataka kusajili, wanasajili kimkakati ili timu yao ya muda mrefu. Sasa faida ya timu ya muda mrefu, kama ina perform mnapata mafanikio ya muendelezo kwa ukubwa, kama haiperform mnapata wakati mgumu. Sasa hiki ni kitu ambacho kwao kinawapa rahisi kurekebisha, lakini wametumia mapungufu yao msimu uliopita. Msimu uliopita Yanga imecheza, kasi haikuwa kubwa kama ile Yanga ya Gamon ya kipindi kile.
Ya kipindi kile.
Msimu huu naona kuna kitu anakitaka, kwa sababu mwalimu wao sasa anacheza 4-3-3. Msingi wa 4-3-3 mnafanya kitu kinaitwa rotating cast. Hatua rotating cast.
4-3-3.
Ukiwa unacheza 4-3-3 maana yake mnafanya rotating cast. Hatuna mpira vita, tukiwa na mpira mchezo. With the ball game, without the ball war. Ndio maana ukifuatilia, nimepata bahati mimi ni miongoni mwa watu ambao wanamjua huyu kocha Folz, falsafa zake.
Pole.
Ni mtu wa rotating cast. Hakuna mpira vita, tukiwa na mpira mchezo.
Bana, tumalize na hili bana. Striker zangu mbili ambazo ni Andel Boyel kwa upande wa Young Africans na Jonathan Sowah ambao sisi tumemwona kwa macho yetu. Wengine wakasema Andel Boyel tumemwona kwenye screen na alipokuja na Simba hapa tukamwona. Wengi hawamjui sana. Ujaribu labda wa compare watu wawili, ni striker wa aina gani?
Jonathan Sowah ni mshambuliaji anayefanya kazi ya punda.
Kazi ya punda.
Ya punda. Anaweza kumbebesha mzigo hata kwenye mazingira magumu yakafika. Ana utulivu, ana nguvu, ana ubunifu wa kufunga.
Ndio.
Anaweza kufunga mitindo yote, mipira ya juu chini anafanya.
Huyo ni Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah.
Andel Boyel
Andre Boyeli ni mshambuliaji ambaye mimi namfananisha na chui.
Unafananisha wa chuma.
Ana mawindo yote. Nguvu, ufundi, akili. Ukimfuatilia Andre kwenye magoli yake mengi anayofunga, anafunga magoli mazingira magumu sana, na anaweza kufunga magoli kwenye mazingira mepesi. Wepesi wake nauona sasa, anaenda kuchezeshwa kwenye taa ukumbini, kwenye disco light. Kwa hiyo atakuwa anambadilishia rangi, kwa maana ana watu ambao wanaweza kumchezesha zaidi. Kwa hiyo ni ngumu kuto kumtabiria makubwa, kwa sababu anaenda kucheza kwenye timu ambayo itatengeneza nafasi nyingi zaidi. Young Africans safari hii ina uhakika wa kutengeneza nafasi nyingi zaidi. Soa Singida hakukuwa kunatengeneza nafasi nyingi zaidi, yeye ana uwezo wa kufunga zaidi. Simba pia wanatengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini tabia zao hawa zinatofautiana. Huyu mwingine ana tabia ya punda, huyu chui. Sasa nini nakwenda kutegemea?
Nachokwenda kutegemea nani atawekwa wacheze kwenye mazingira ya chui, nani atafanya wacheze kwenye mazingira ya punda. Maana yake ni quality ya team kwenda kuwatumia hawa watu. Wakati mwingine unaweza kuwa mchezaji bora asiwe bora kwa sababu ya mazingira anayocheza.
Ndio.
Unaweza kuwa mchezaji mzuri asiwe mzuri kwa sababu ya ubovu wake maeneo mazuri. Kwa hiyo ndiko nachokitazama kupitia wao.
Tumalize bana, Balla Conte wa Young Africans na Kante wa Simba Sports Club. Hapo ndakuwa nimeridhika kwa kweli. Ni viungo wa aina gani?
Wote ni nachelea kusema kwa kitu kimoja tu. Balla Conte na yule mwingine wote ni viungo wazuri.
Ndio.
Lakini Balla Conte ni deli la ice cream.
Deli Lask.
La ice cream. La ice cream. Unajua defensive midfield anapokuwa kwenye deeper role, eneo la midfield anatutengenezea umbo la kulinda na umbo la kushambulia.
Ndio.
Umbo la kushambulia, timu inaanza vipi kuanza kutengeneza mashambulizi kupitia yeye? Timu inaanza vipi kujilinda kupitia yeye? Sio lazima kabe yeye na anavyopanga wenzake. Na bahati nzuri Balla Conte amecheza kwa makocha wa mitindo yote miwili. Usimsubiri Balla Conte aliyekuwa anacheza timu ya nini hapa juzi? Sfaxien.
Fashion.
Sfaxien. Balla Conte Sfaxien alikuwa anacheza direct football. Kabla Sfaxien akiwa anacheza kwao, alikuwa anacheza na kocha ambaye ni position based coach. Balla Conte anaweka, anahama, anaweka, anahama. Nimegundua sasa hivi chini ya Young Africans na Folz ni position based coach. Kwa hiyo Balla Conte ndo anaweza karudisha ile hali yake kuwa deli la ice cream. Zikikaa mule zinatulia. Hakuna kulainika, ninabaki na mgando wake. Lakini yule kiungo wa Simba mzuri sana pia.
Ndio.
Mzuri sana.
Basi
Nategemea kumuona vile ambavyo timu itategemea kumjenga yeye. Bahati mbaya yeye ndo anakuja anaanza kuadapt. Lakini Balla Conte pia ni mgeni, ila mazingira ya kiushindani hapa yako tofauti kidogo.
yako tofauti hapo.
Kidogo kwake, na pengine kinachombeba ni mazingira anayoyakuta. Unajua timu kama Young Africa na watu wa Afrika Magharibi wengi. Kadhalika Simba wapo kiasi, lakini moja kitu ambacho nategemea kutoka kwao ni utulivu. Nani atatupa utulivu zaidi? Balla Conte anaonekana, nimemuona akiwa na display kabla ya hiyo timu yake ya mwisho Sfaxien, nimemuona kacheza na direct coach, kacheza na position based coach. Huyu mwingine namuona anacheza vizuri, sio kiungo mbaya, lakini nataraji kumuona chini ya Fadlu Davids tactician atakuwaje. Kwa wote muda ndio utakaotuhukumia zoezi.
Basi nikushukuru sana kwa muda wako.
Niwashukuru pia. Simba wametengeneza kombora la masafa mafupi.
Ndio.
Yanga wametengeneza kombora la masafa marefu.
Kombora la masafa mafupi na la masafa.
Na masafa marefu. Yanga Africans usajili wao wa sasa umeangalia kitu watu wa mpira wanaita performance biometric.
Ndio.
Ni vitu si biometric.
Performance
Unaangalia energy, kwa maana kwenye athlete abilities, energy, strength, coordination na kila kitu. Simba wamefocus performance, ndio maana utasikia tunataka wachezaji wazoefu. Sasa hili ni kombora la masafa mafupi, tulipue tumalizane na watu. Kombora la masafa marefu maanake linakokwenda watajuana wenyewe. Sasa hapa nani analenga target? Ninatazama vitu tofauti. Kombora la masafa mafupi likiwa na target sahihi kuna faida, lakini kombora la masafa marefu likiwa na target sahihi kuna faida zaidi, kwa sababu litapiga mbali, sio jirani na nyinyi na madhara huko huko. Lakini kombora la masafa mafupi likifeli mnaumizana, kwa sababu ukiangalia Simba wamesajili wachezaji kinyume na mpango wao mwaka jana. Safari hii wametaka uzoefu. Jonas Sowah, Maena sijui tunaona Neo Maema just like that, tumeona na wachezaji wengi.
Neo Maema.
Hili ni kombora la masafa mafupi.